Roberto Simba, tuanzie katika timu yako ya Simba Sports Club. Mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa mlipoteza bao 1-0. Leo mna kibarua chingine kuhakikisha ya kwamba mnarudisha lile, lakini mnaongeza goli ambalo litaweza kuwavusha kwenda hatua nusu finali. Mambo vipi?
Salama.
Kama kawaida, wanakwambia sasa hivi wana Simba hamuelewi.
Mungu anasaidia.
Pressure inapanda, pressure inashuka. Mambo yatakuwaje katika uwanja wa Cairo International?
Katika mechi ambayo sifikirii mechi ya leo, kwa sababu kwamba makosa tuliyofanya Taifa yanajulikana, na sisi kama Simba tumejipanga vizuri, na sio mara ya kwanza sisi kwenda kupindua meza katika nchi za Kiarabu. Tushafanya hivi mara ya kwanza na Zamalek.
Voice, voice.
Kwa hiyo kwa mechi ya leo mimi sina hata wasiwasi nayo. Nachoamini ni kwamba dakika 90 zitaongea. Tumejipanga vizuri. Mechi ya Dar es Salaam kuna vitu tulikosea, sisi kama Simba tunajua tumekosea wapi, basi nafikiri mechi ya leo Simba tunaenda kubadilisha matokeo vizuri tu.
Nadhani kitu gani ambacho wana Simba wanaamini ya kwamba kinafanya muamini ya kwamba mnaweza kupata matokeo mbele ya National Ahly tena nyumbani kwao?
Unajua sisi tumekutana mara ngapi wale jamaa? Nafikiri unajua mara sita, si ndio? Katika mechi zote ndio mechi ya kwanza kutufunga sisi leo, mechi hii ya Dar es Salaam. Hawajawahi kutufunga. Yaani hawajawahi kupata matokeo kwenye uwanja wa Taifa dhidi ya Simba. Na sisi kama Simba tuna historia nzuri na timu za Kiarabu. Tushatoa Zamalek kwao. Kwa hiyo nao ndio maana naamini kwamba timu yangu inaweza kwenda kubadilisha matokeo. Kwa hiyo kwa mechi ya leo na kama wachezaji wangu watakuwa vizuri na wameamka salama, benchi la ufundi najua limeshafanya kazi yake, wachezaji wanajua nini watakiwa wafanye. Kwa mimi kama mimi sina wasiwasi. Na ninachoamini dakika 90 zitakuwa upande wetu. Yaani ninachoamini mimi, dakika 90 zitakuwa upande wetu. Ile timu ni timu kubwa. Tutaingia kwa kuheshimu na tukijua kwamba wamepata matokeo Dar es Salaam ya goli moja, wana advantage nzuri, lakini hata sisi hatukwenda kule kushinda. Sisi tunataka kule kushinda. Yaani mashindano ni ya kutoka. Yaani ukifungwa mara mbili, ukifungwa au mechi moja ukitoa draw, basi ile safari ime. Sasa sisi tunataka tukapindue meza na tunataka matokeo sisi ya kwenda sisi nusu finali. Ni wakati ambao sasa sisi tunataka tuseme ile robo finali sasa hatuitaki tena. Tunataka tena nusu finali. Kwa hiyo sisi Simba kama Simba naamini kesho mpaka saa tuna mechi za saa 5, sio? Mpaka kesho. Tunakuwa tunaongea mambo mengine kwamba Simba ni nusu finali.
Mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa, mchezo wa kwanza. Jinsi ambavyo mwalimu Benchika alipanga kikosi, wako ambao walisema kwamba inakuwaje. Striker tegemezi ambao mliwasajili katika dirisha dogo, mzee Fred Michael kuonekana, lakini pia Jobe. Hii moja kati ya masuala ambayo yamezua taharuki kweli. Nadhani kipi ambacho mwalimu akifanya leo ili mradi asije akatokea yale ambayo wanasimba wengi mnalalamika kwamba nafasi nyingi za magoli zilikosekana katika mchezo nyumbani baada ya mastriker wenu kutopata nafasi.
Kwanza kwa mwalimu sio mara ya kwanza kupanga kikosi kama hivyo. Mwalimu anapopanga timu anakuwa na makusudi yake. Kwa hiyo mimi mara nyingi sio muumini sana kumkosoa mwalimu kwenye kupanga timu. Huwa naangalia mwalimu yeye kama mwalimu anajua kwa nini kampanga nani, kwa nini hajaweka striker sio. Ingawa sisi kwa macho yetu ya kawaida ambayo ni mashabiki na wapenzi, tunaona kwamba mwalimu alikosea kutopanga striker hata mmoja. Ni kwamba tuna Jobe na Fred ambao ni striker, lakini hawakucheza. Lakini sasa mwalimu anakuwa na mipango yake. Sisi kama mashabiki tunakuwa tuna zile kelele za kuangalia. Nitapiga kelele sasa hivi mwalimu hajapanga timu, hajapanga Ford, hajapanga si Jobe, hajapanga Fred. Lakini sasa je, mazoezi sisi tulikuwepo? Si mazoezi si hatupo. Mwalimu ndio anakuwa na wale wachezaji anakaa nao, anajua nani yuko fiti kwa mchezo wa aina gani. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama mashabiki, mara nyingi mimi namwangalia mwalimu. Kikosi alichokipanga ndio hicho hicho. Simba na wachezaji 30. Kwa hiyo mwalimu anajua nani ampange nani asimpange. Mimi sipendi kumwingilia. La msingi sisi tunachokiomba ni matokeo tu ya uwanjani. Umeona kwamba timu imepangwa, tunataka matokeo. Hadithi ya mwalimu kwa nini kampanga nani, si mimi mara nyingi sio muumini wa hiyo. Na mechi hii na nakwambia mimi mechi hii tunaenda kushinda. Kwa kikosi chochote mwalimu anachokipanga, sisi tunaenda kushinda hiyo mechi. Nakwambiaje? Mechi hii kikosi chochote mwalimu atakachokipanga leo, Simba inaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa Kwanza wamekuwa mashabiki 30,000.
Moja mwisho.
Sawa? Sisi tuna mashabiki karibuni 300 ambao wataingia kuishangilia. Katika mashabiki 30,000 na mashabiki 300, mashabiki 300 watatoka vifua mbele leo baada ya saa 7.
Maneno hayo ndugu yangu.
Tunaongea saa hizi hapa.
Sije kesho nikakupigia simu ukawa hupokei.
Nakwambiaje? Ndio maana nimetoka asubuhi nimevaa jezi kwa sababu gani? Na uhakika na matokeo na uhakika na timu yangu. Watu ambao hawajiamini unaona hata jezi hawajavaa. Lakini toka asubuhi nimevaa jezi. Sawa bana. Na uhakika na timu yangu kwamba leo tunaenda kupindua meza.
Ndani ya Misri.
Mwamba Fiston Mayele jana alitembelea katika kambi ya wekundu wa Msimbazi, na kubwa ambalo Mayele alisikika akizungumza na Simba Digital akasema kwamba Al Ahly kwa sasa hivi timu ya kawaida ambayo inafahamika, lakini pia kutaka kushinda Simba basi muwapress kwa nguvu, yaani mpeleke moto kwa nguvu sana. Ndio kwa Simba Sports uchezaji wao sio watu ambao wanatumia mpira kama huo ambao Mayele anazungumza, kupress kwa nguvu. Simba sio aina ya mpira ambao wanautumia sasa hivi. Nadhani ya kwamba Mayele pengine kuna kitu ameenda kuwaongezea Simba, sababu bwana, huu mpira wenu mnaocheza kwa Mkapa au mnaocheza nao kila siku kwenye ligi yenu huko, achane nao mje huko kwa staili nyingine.
Mayele inawezekana anaijua ligi ya Misri kwa sababu kwanza anacheza ile ligi. Na nafikiri ni mchezaji ambaye kila siku anaona ligi ya Misri inavyocheza na anajua Al Ahly mchezo wao wanaocheza. Kwa hiyo inawezekana ni faida kwa Simba kupata maelekezo kwa mchezaji mtu ambaye yuko kule, si ndio? Kwa hiyo kwa ushauri, kila mtu ana maoni yake. Mayele mchezaji mkubwa, anajua kafanya mambo makubwa akiwa Tanzania. Na kweli nimeona jana kaenda pale, kaongea na wachezaji, kaongea na benchi la ufundi, kaongea na Try Again. Kwa hiyo vitu kama vile inawezekana vikasaidia sana kuwapa moyo wachezaji na wajitambue kwamba wanacheza timu na timu ya aina gani. Sisi kweli hatuna utamaduni wa mpira wa kasi kama unaosema Mayele. Lakini Simba wana utamaduni wao wa mpira wao. Yaani tuna kacha yetu sisi ya uchezaji ambayo nafikiri hiyo ndio inapata matokeo kwenye mechi zingine. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake ya kuongea. Mtu anachokiongea mtu kama Mayele sio cha kupuuza. Inabidi kusikilize, kama unaweza kufanya kazi, kama mwalimu anaweza kufanya kazi. Lakini Simba ina mfumo wake, ina utamaduni wake, ina uchezaji wake. Na katika mechi hii tunaenda kupata matokeo vizuri, kwa sababu hatuna wasiwasi.
Kwa hiyo Simba inabidi wa press kama Mayele amesema.
Mayele kaongea kama mchezaji.
Asi ndio hivyo kama mtu akwambia.
Na anajua ligi ya Misri iko vipi. Inawezekana kawasaidia wachezaji wa Simba kuongea vile. Lakini ndio na hata wachezaji wa Simba watakuwa wajitambue, wanaingia uwanjani leo ndio kutafuta nini? Kwa sababu ndio mechi ya maamuzi. Na Simba kama Simba tunasema tunataka nusu finali. Tunapataje nusu finali? Lazima tushinde mechi zaidi ya goli 2. Umeelewa? Lazima tupate uhakika zaidi, tupate zaidi ya goli 2. Tutakuwa tuna uhakika.
Nyongo na wasiwasi.
Yaani katika mechi ambayo sina wasiwasi nayo, mechi ya leo sina wasiwasi nayo.
Lakini mechi ambayo amecheza kwa Mkapa dhidi ya National ya kwanza, ulizungumza hivi hivi mechi ya Al Ahly hauna wasiwasi nayo, lakini unaona kilichotokea?
Unajua mimi sikuwepo Dar es Salaam, ndio maana leo tunaona bado tulifungwa.
Kwani ungekuwepo ingekuwaje?
Sasa sisi ndio wenyewe bana. Ile mechi mimi sikuwepo uwanjani.
Eh?
Nafikiri unajua kama mechi kuna vitu tunaviongezea.
Ungekuwepo ingekuwaje?
Yaani kama sisi ndio tunakuwa tunaongeza, tuna vitu tunaviongezea. Kwa hiyo mimi sikuwepo uwanjani. Siwezi kuizungumza kwa sababu sikuiona mechi vizuri. Lakini ninachoamini tunaenda kushinda mechi. Yaani ninachoamini mimi tunaenda kushinda. Vizuri kabisa tena. Yaani safari Al Ahly wanatoka vizuri, yaani bila hata pressure. Yaani tunatoa vizuri kabisa. Kwa timu ile ambayo watu wanasema timu mbovu ya Simba inachezwa kwa nini? Lakini timu hiyo wanaokuambia sisi. Imeshafanya mambo makubwa sana kwenye mashindano kama haya. Imeshafunga timu kubwa. Na sioni sababu ya nini sisi tusiende nusu finali safari. Yaani sababu sioni. Yaani kwa aina yoyote tutaingia nusu finali.
Kama mmeenda kinyonge sana.
Kuna kinyonge, Simba ndo kawaida yetu.
Yaani kama
Simba wanaga mgomo.
kuna watu wanakuambia kwamba Simba wameenda Misri ni kama wamekata tamaa ya kwamba wanaenda kutolewa.
Umeona haya maneno wanaongea watu ambao sio watu wa Simba au hawajui mpira wa Simba ulivyo. Simba miaka mingi tunacheza mashindano haya. Hii ni mfululizo wa miaka 5. Miaka 5 sisi tunakwenda nusu finali. Kwa hiyo sio kwamba sisi mashindano sisi hatuyajui. Mashindano sisi tunajua vizuri sana. Mbinu zote zile za nje ya uwanja, nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sisi tunazijua vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi kama mimi ninavyokuambia ni kwamba mechi ya leo inaanza saa 5 mpaka saa 7 watu wale watu wa Simba watakuwa walali. Afu wale waliopelekwa
Wapi hao?
wale, afu ambao tumejilipia nauli utaona nani bora.
Wapi Misri?
Si kuna watu wamepelekwa kwa mafungu, wewe umeondoka na basi la classic ile.
Misri. Eh?
Ndio umeondoka nalo. Kama umeondoka basi gani? Kama umeondoka na ndege wale.
Umeenda wapi kwani?
Wale umeondoka na ndege wale, wewe umeondoka na classic. Na tunavyojua sisi katika mabasi ya Tanzania ambayo yanajulikana, unajua basi ya classic unajua?
Eh.
Wewe unaijua? Wao wameweka kwa mizigo. Mabasi yale yanabeba mizigo kwenda kwa Kongo. Ndio wamepakiwa wale watu wamepelekwa South Africa na serikali. Sisi hatuangalie, sisi tunaangalia Simba ambao tumelipia nauli, mashabiki wetu wamelipia nauli. Nauli ya mtu mmoja ni dola 1200 kwenda Misri na kurudi hapa. Wale pale wamepewa kwa nauli sio shilingi dola 500 sio dola ngapi. Sisi lakini mwisho Siku sisi tunarudi na ubingwa.
Okay, mtani wako Young Africans saa 3 mapema tu anakipiga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga mchezo wa kwanza kwa Mkapa, sare ya bila kufungana. Leo anarejea tena na Mamelodi nyumbani kwake. Matumaini yoyote kwa timu Young Africans ambayo ya Tanzania na kuwa mwe wazalendo na timu zetu? Kuna matumaini yoyote Yanga?
Kwanza uzalendo waachana nao. Uzalendo kila mtu abebe msalaba wake. La msingi labda niongee mimi ni kwamba chochote kiwakute. Wakishinda sawa, mimi hainisaidii, wakifungwa hainisaidii.
Ile solidarity hamna.
Kwa hiyo yaani hao kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe. Ushaelewa? Kwa hiyo wakishinda sawa, wakifungwa sawa, kwa sababu wakishinda wakifungwa mimi hainisaidii chochote. Mimi nachokiangalia naangalia timu yangu ya Tanzania. Yote kwa yote naombea tu mchezo mzuri kama wakishinda.
Lakini ukiangalia timu zako unaona wana nafasi ya kuweza kuvuka dhidi ya Mamelodi.
Ukiangalia kwa macho ya kawaida wana nafasi. Kama waliweza kumsimamisha hapa kupata draw ya 0-0, wakaenda kupata draw kule hata 1-1. Unajua wale wenzetu wakipata draw ya aina yoyote, yani ya 1-1, 2-2, ni kwamba wao wanaenda. Sasa ni jinsi gani wao wamejipanga? Kama wamejipanga vizuri, wanaweza kuvuka. Wana timu nzuri. Wana timu nzuri. Wakijipanga vizuri kwenye mechi hii, wakipata matokeo ya draw 1-1, 2-2, wale wanakwenda. Kwa hiyo kiasi kikubwa anachosema mimi kwamba wakishinda sawa, wakifungwa sawa. Lakini acha niwaombee tu washinde, lakini naomba.
Anakwambia wakifungwa sawa, wakishinda sawa, lakini mwisho wa siku umewaombea.
Kwa sababu ni jamaa zetu, ingawa wanangenga sana. Ingawa wakishinda moja, sisi kama hii mechi hii usiku wa leo wakishinda Yanga sawa, afu sisi tukipigwa bana, itakuwa tabu sana mjini, sitafurahi. Yaani ninachoombea mimi wale kwanza wale, bora wafungwe. Hawatatusumbua. Wale wapigwe tu. Yaani kwanza wakishapigwa afu sisi tukishinda, hata kama sisi tukija, hata sisi tukija kupigwa tunakuwa tumefanana. Lakini endapo wameshinda, Uto ameshinda mechi ya leo, afu sisi tukaja tukapigwa, hakukaliki mjini. Lakini nachoamini mimi timu yangu inashinda. Sasa wao nao wakishinda sawa, wasiposhinda ingawa
Sasa mbona hueleweki Alberto? Wewe uko upande gani? Wakishinda sawa, wasiposhinda sawa.
wacha wapigwe. Kwa sababu gani?
Au
Wanatusumbua. Yaani kwamba kabingwa wajua wale wameingia safari. Alafu waingie makundi, waingie robo finali, wafunge nusu finali. Sisi tunahangaika miaka mingapi kutafuta nusu finali? Miaka mingi eh? Wacha wapigwe watu ili wajipange kwa msimu ujao.
Okay, Alberto Simba anamaliza kusema hivyo, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi niseme ya kwamba siku ya kesho itakuwa siku nzuri ya uchambuzi. Upokee simu zangu.
Nasemaje?
Yaani baada ya kutazama mechi ya leo, inabidi tukaa tuchambue Simba imefeli wapi au imefaulu wapi.
Simba itakuwa imefeli, Simba itakuwa imefaulu. Sawa? Yaani wewe kesho asubuhi nipigie simu kama saa asubuhi saa 12. Alafu kuna zawadi yako. Yaani zawadi ya maana kabisa yani utaipata. Kwa sababu kwanza kesho mimi naamka kwa kutamba.
Baada ya Simba kushinda au kufungwa.
Simba ana shida, afungwaje asifungwe na nani? Sio swala sio kufungwa. Tunaweza kufungwa hapa goli moja kisi tukashinda goli mbili. Yaani Simba si kesho tunavuka. Yaani Simba si usiku wa kuamkia kesho tunavuka kuingia nusu finali. Ndio lengo kubwa la Simba. Yaani wewe kesho nipigie simu saa 12 asubuhi.
Bwana vipi?
Ya hongera, unanipigia simu kwa bro bana kweli bana hongera sana.
Sasa sio simu zako ukazikaushia.
Wewe labda ndio usipige simu au labda si yakwambie. Ili usipate utetezi. Mimi nitakupa na hela kwa saa ya vocha. Yaani uweke vocha kabisa, yaani usiseme hapa nilikuwa sina vocha. Na hela ya vocha nakupa kabisa. Yaani kwamba
Leo au kesho?
leo sio sasa kesho tena, sasa kesho ndio utaona saa ngapi? Leo hiyo yaani wewe wakati una yaani usitumie hela yako.
Bwana kesho. Lakini sio tukakimbiana. Yaani mimi sio kama nakuombea ufungwe.
Unajua mimi mpaka sasa hivi nikwambia kitu.
Mimi nakuombea ushinde pia. Lakini sasa sie nikapiga simu yangu mimi asubuhi ukawa haushiki.
Nikwambia kitu kwanza. Mimi mpaka toka asubuhi nimevunja sheria ya kampuni. Unajua kampuni yangu nitakuwa nivae suti muda wote nimekuwa sehemu ya kazi. Lakini usijavaa. Nimevaa jezi tu. Kwa sababu na uhakika, yani toka asubuhi nina uhakika kwamba mimi timu yangu inapasua. Yaani na uhakika, yani sisi nikwambiaje yani. Dai bana Simba tumejipanga vizuri sana hii mechi. Yaani katika mechi ambazo Simba mimi nawaka nayo mechi ya kushinda mechi ya leo.
Unaona nani wapigia kambani?
Nani? Mimi siwezi kujua nani atafunga magoli lakini bana sisi na goli 3.
Lakini ngapi unaziona? Kwa Mkapa mmesema tatu yes.
Ile ya kwa Mkapa, ile ya Mkapa si auto wametuingilia ile mechi yetu, wewe unajua si utoa wana shida, yaani ndio wametuingilia mechi yetu.
Hapo nyingi zilizungumzia nani?
Mechi.